Alhamdulillahi alqail inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, wassalatu wassalam ala nabiyil amin imamu at-taibin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume wa Mwenyezi Mungu, imamu ya watu wote waliotubu, na baada ya kuitaja aya isemayo Mungu awapenda wale wenye kutubu sana na anawapenda sana wale wenye kujitoharisha sana, niwasalimie wote ambao mnanitazama na kunisikia kwa maamkizi mema ya dini ya Kiislamu kwa kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu, niseme kitu kimoja ambacho katika kipindi chetu hiki na mtiririko huu wa vipindi vya toba za waja wema, niseme kitu ambacho hicho ni kitu ambacho pengine kinapita katika akili zetu na kufikiria na kuwaza wakati mwingine kama kwamba vile Mungu ni dhalimu. Mungu kwa nini kaumba moto? Atatuchoma wote. Kama vile hakufanya uadilifu, hali ya kuwa Mungu kafanya uadilifu wa kweli kweli, ila sisi wanadamu wenyewe ndio ambao tunaojitakia kuangamia. Tunajitakia kuangamia kwa sababu hatutaki kufuata maelekezo ya Mungu vile anavyotaka. Yeye kishaeleza moto upo na pepo nayo ipo. Na katika wema mkubwa aliokuwa nao akaona kwamba huyu mwanadamu kwa sababu ni mwingi wa kukosa, wa kufanya makosa, akaamua amwekee toba, na akaifanya toba inakubaliwa ma lam yugharghir, muda kwa mtu hajafikia kuvutia roho. Ukitubu Mungu anakukubalia. Lakini kitu kibaya ambacho anachokifanya mwanadamu, ajidhulumu mwenyewe, hali ya kwa anajidhulumu mwenyewe kwa sababu yeye hajui lini atakufa, na anaichelewesha toba mpaka wakati umpite. Lakini lau kama angeamua mwenyewe mapema akatubu, akajilazimisha na toba, basi ni mtu wa peponi. Yoyote awaye, hata akiwa na madhambi namna gani, huyo ni mtu wa peponi akitubu kweli wa kutubu. Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao wenye kutubu namna hiyo ndio ambao Mungu hubadilisha yale madhambi yao, ule mlima wa madhambi unabadilishwa kwa thawabu. Sasa wewe ndio ambaye mwenyewe unajizuia, ima kwa kuona kwamba utamu wa madhambi bwana, wacha niendelee nao, hali hujui ni lini utakufa, na pengine utakuja kufa ukiwa katikati ya hayo madhambi, ukawa umeikosa toba. Na kingine ambacho kinachokuponza ushindwe kutubu ni kwa sababu labda wewe mwenyewe umeona mimi jidhambi niloifanya hii, mimi wala siwezi kufanikiwa. La, Mungu yuwapenda utubu kuliko unavyodhania. Na dhambi hata ziwe nyingi vipi, ziwe kubwa vipi, kwa Mwenyezi Mungu ni ndogo, zinasamehewa, tena zinageuka zinakuwa ni thawabu. Imepokewa kwamba mtu mmoja alimwambia Umar ibn al-Khattab elimu ambayo yeye hakuwa nayo Umar kipindi hicho. Akamwambia, ya Umar, akamwambia labbaika bwana rafiki yangu, asemaje? Akasema, mimi nina thawabu nyingi kuliko wewe. Mtu ni sahaba wa kawaida mdogo, wala hajafika hizo daraja za wale wa kule juu. Akasema nina thawabu nyingi kuliko wewe. Umar akashangaa, hakukataa kwamba aweza kuwa na thawabu nyingi kuliko yeye, lakini kilichomshangaza ni kwamba umejuaje kwamba wewe utakuwa na thawabu nyingi kuliko mimi? Akaambia Umar, nikwambie, mimi na wewe tulikuwa tumepotea katika ujahilia, na katika ujahilia tuliopotea, dhambi nilizofanya mimi, wewe Umar hunifikii.
Unazo dhambi, lakini dhambi nilizofanya mimi Umar wewe hunifikii. Na Mungu asema hivi kwamba faulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, hawa ni wale ambao hao wenye kutubu ni wale ambao Mungu hubadilisha madhambi yao yakawa ni mema. Haya, ile mijidhambi yangu ikishabadilishwa ikawa ni mema, wewe utanipata wapi Umar kwa thawabu mie? Basi Umar akajibu akasema, kullu nasi afqahu min Umar, kila mtu ana ilmu zaidi kumzidi Umar. Akashangaa kwa hilo. Sasa wewe mwenyewe ukiyajua haya, basi unajua pepo ni yako, pepo ni yako, ila wewe mwenyewe ndio hutaki kuitumia. Umefanya dhambi kubwa, sijui mazito, pepo ni yako, ni kiasi cha wewe kutubu. Ukishatubu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalia, anafuta. Ukiwa umetubu kikweli kweli kabisa, basi Mungu abadilisha ile milima ya madhambi inakuwa ni milima ya thawabu. Imepokewa kwamba katika kuyathibitisha hayo leo tutatoa kisa taubatu qasabin, toba ya mpiga zumari, yani kama mwanamuziki vile, toba ya mpiga zumari. Mpiga zumari ilikuwaje akatubu? Ni katika watu wa Bani Israila huko nyuma. Imepokewa kwamba kulikuwa kuna mtu mmoja katika zama za Bani Israila, kana kasaban, alikuwa ni mpiga zumari. Wulia bijariyatin li baadhi jiranihi, huyu mpiga zumari au mwanamuziki tuseme, ambao labda ndio ambao maskini wanaweza kujiona wamefanya madhambi hawezi kukubaliwa. Mlango uko wazi, ila mwenyewe tu sijui kama utaamua upite, lakini mlango uko wazi. Tena unaweza ukawa walii wa mawalii, ukawapita wale ambao labda wamekutangulia katika ibada, kama katika mtindo ule wa Umar, mimi nina thawabu nyingi kuliko wewe, kama tulivyotaja sasa hivi. Imepokewa kwamba huyo mpiga zumari alimpenda kijakazi mmoja wa jirani pale akaapo, na kama mwajuavyo watu wa muziki, hayo ndio machafu yao, ndio fujo zao, kutaka wasichana na hivi na nini. Sasa faarsalaha ahluha fi hajatin lahum ila qaryatin ukhra, ikatokea wale wenye kummiliki yule kijakazi wakamtuma katika kijiji kingine mbali kidogo, wakafanya jambo fulani. Yule mpiga zumari mwanamuziki yule, tumwite kwa jina la sasa, akapata habari kwamba yule binti amtakaye katumwa, labda tuseme yeye anakaa Dar es Salaam, akatumwa labda Chalinze au tuseme labda Morogoro. Yule bwana akajua, aha, hapa nashindwa kumpata kwa sababu ya ulinzi wa hapa, madamu katumwa mbali, namfuata huko huko. Kwa hiyo akamfata mpaka kule katika ule mji ambao aliokwenda. Farawadaha an nafsiha, akamtaka yule binti akubali akutana naye kimwili. Faabat, akakataa yule binti na akasema, la tafal, usifanye hivyo, usifanye hilo jambo la kutaka kuivaa pete kienyeji namna hiyo. La ana ashaddu hubban minkali, wallahi nakwapia mimi, wewe hujui tu, mimi nakupenda wewe sana hata kuliko wewe unavyonipenda, lakini usifanye. Kwa sababu gani nisifanye? Kwa sababu anni akhafu Allah, na kuomba usifanye kwa sababu mimi namuogopa Mungu. Yale maneno aliposema yule mwanamuziki akasema, kwa hiyo mimi ndio simwogopi Mungu, wewe wamwogopa Mungu. Yale maneno yakampita yakampenya katika moyo wake. La, kuna watu wanamwogopa Mungu, mimi simwogopi Mungu. Tazama huyu binti, na akamthibitisha kwamba ninakupenda kuliko wewe unavyonipenda mimi. Basi yule bwana akaingia huzuni, akasawajika uso, akainama chini, akasema, anta takhafinahu wa ana la akhafu, wewe wamwogopa Mungu afu mimi simwogopi. Na ningependa wanamuziki wa sasa waseme hivyo na wao. Hivi kuna watu wamwogopa Mungu hajapewa vipaji tulivyopewa sisi. Sisi Mungu katupendelea, mnakatupa kila kitu, pengine sura nzuri, pengine sauti nzuri, dunia akawapeni. Wanakuwepo watu ambao hawajapewa dunia kama nyinyi mlivyopewa, Wanamwogopa Mungu zaidi kuliko nyinyi. Akasema kumwambia yule kijana, fa anti takhafinahu wa ana la akhafu, hivyo wewe wamwogopa Mungu alafu mimi simuogopi. Faraja taiban, akageuza njia akarudi akiwa katubu, hataki tena, ila anachokusudia ni kumwogopa Mungu na kujipendekeza kwa Mungu na kujidhalilisha kwa Mungu. Akawa yuko njiani atembea, na usafiri wa kule sio kama sasa mabasi sijui sasa twatengenezewa matreni standard gauge. Si hivyo, ilikuwa mtu atembea mwenyewe katika jangwa. Basi akatembea katika jangwa, arudi na majuto aliyokuwa nayo na huzuni aliyokuwa nayo. Fa asabahu al-atashu hatta kada yankatu unuqu, akapatwa na kiu mpaka karibia koo ataka kukatika yule mtu. Kwa rudi na madhila yake na udhalili anaouona, anafikiria, yualia, yuhangaika juu ya dhambi yake aliyotenda. Kwa watu wanamuogopa Mungu, simuogopi mimi, siku nikija kufika mbele yake nitakuwaje mimi? Watu wamuogopa Mungu, mimi simuogopi. Machozi yamtoka, yualia. Faidha huwa birasulin li ba'd anbiya bani Israil. Mara akiwa katika hali kama hiyo, akashangaa njiani mule atembea, kakutana na nabii miongoni mwa nabii wa wana wa Israeli, yani mtume miongoni mwa mitume wa wana wa Israeli, nabii miongoni mwa nabii. Fasala, wakamuuliza, vipi, mbona uko hivyo? Qala malak, unani wewe, mbona nakuona umesawajika hivyo? Qala al-atashu, akamjibu yule nabii akamwambia, kiu wewe nabii wa Mwenyezi Mungu, kiu, nakaribia kufa mimi. Qala ta'ala hatta nad'u Allah hatta tudhilluna sahabatun hatta nadkhula al-qarya, sema njoo tuwe wote tumuombe Mungu, tumuombe Mungu atushushie kiwingu, kile kiwingu kitufunike ili tusipigwe na jua mpaka tukapoingia katika mji ambao twendao. Hapa pana elimu nyingi. Kwa nini nabii hakuomba mwanzo huko alikokuwa? Ni kwamba mtu ukiwa ni mujabu dua hufanyi haraka kuomba dua mpaka zitokee sababu. Sasa huyu nabii alipoona huyu ataka afe kwa kiu, akaona hii sababu ya kuomba dua, njoo tuombe dua ili Mungu atupe kiwingu kitufunike. Walipokaa mara kama ile ambayo mwaijua ada ya watu kwamba omba wewe, akasema mimi siwezi kuomba, mali amalun, mimi sina amali yoyote ambayo yakubaliwa mbele ya Mungu, omba wewe nabii, mimi nitaitikia. Basi yule nabii akakubali, akaanza kuomba. Alipoomba Mwenyezi Mungu akajalia kweli kiwingu kikaja kikawafunika, ikawa wanatembea juu ya kwa chini ya kivuli. Kisa kinasema fadhallatuhum sahabatun hatta ntahu ila alqarya, kikawafunika wao kiwingu mpaka wakafika kwenye mji waliokuwa wakienda. Walipofika katika mji waliokuwa wakienda, wafika mahali waachane, mmoja aende nyumbani kwake na mwingine nyumbani kwake. Labda watu wanatoka huko Morogoro tulikokutaja, ambao kuna wasanii wengi pia, wengi kweli kweli watokea huko. Basi kisa chenu hiki Mungu kiwasaidie, kiwaongoze. Kwa wamefika Ubungo, sasa mwingine lazima aende njia ya Buguruni au aende Mwenge, pale ikabidi waachane. Sasa katika kuachana kwao, kila mmoja aende kwake, wakaagana. Nabii akashika njia yake. Sasa kiwingu kitakwenda wapi? Kile kiwingu ambacho kilichokuwa kinafunika kitagawika vipande viwili au kitakwenda wapi? Nabii akashika njia yake, na yule mpiga zumari mwanamuziki akashika njia yake nyingine, akajiendea huko alikokwenda. Hamad, nabii ashangaa, kiwingu kimekwenda pamoja na yule mpiga mziki kasabu yule, ndio ambako ilipokwenda. Hey, nabii akishtuka akaenda mbio akamkimbilia, wewe, mimi nilikwambia uombe wewe, ukankatalia ukasema huna amali yoyote. Vipi sasa tumeachana na kugawana kiwingu kiko na wewe badala ya mimi? Inaonekana Mwenyezi Mungu kaitikia dua hii kwa sababu yako wewe, si mimi. Utanambia una amali gani ulioifanya? Utanambia nabii wa Mungu, mimi sina kitu chochote. Kwanza safari yenyewe nilifunga ya dhambi kwa ajili ya kwenda kufanya zina.
Haya, vipi, ilikuwaje? Ambaye nilipofika pale yule binti nieta kumzini, akaniambia usifanye, usifanye, wallahi mimi nakupenda zaidi kuliko wewe, wewe hujui tu mimi ninakupenda kuliko wewe, mimi namuogopa Mungu, ndicho kinachonizuia. Likaniingia lile tamko katika nafsi yangu, nikasema wewe wamuogopa Mungu, mimi simuogopi. Nikajuta, ndio nikarudi, ukaniona niko vile njiani. Nabii wa Mungu akagundua ile toba ndiyo iliyompa daraja hata ya kuzidi ile daraja yake yeye. Akatamka yule nabii akasema, ataibu inda Allah, hakika mwenye kutubu mbele za Mungu, la bimakani laisa ahadun minan nasi bimakani, yuawekwa katika daraja ambayo hakuna mwingine duniani binadamu ambaye anaweka katika daraja kama hiyo. Mtu mwenye kutubu kwa ajili ya Mungu huwekwa katika daraja ambayo hakuna mwingine awezaye kuwa katika daraja hiyo. Sasa fikiria kwamba Mwenyezi Mungu anakupa cheo kama hicho cha wewe utubu, ubadilike, uwe bora kuliko hata nabii. Afu mwenyewe anasema hapana, baadaye mpaka mauti anakukuta ukiwa katika yale maasi unayotenda. Hii ni dhulma ambayo utakajidhulumu wewe mwenyewe kwa ujinga wako. Lau unatubu, Mungu akubadilishia madhambi yako yote yanakuwa ni thawabu. Mungu anakupenda na kufurahia kuliko unavyodhania. Imepokewa kwamba Mwenyezi Mungu, lallahu ashaddu farahan bitaubati abdihi hina yatubu. Imepokewa katika hadithi yake Mwenyezi Mungu ni huwa mwingi wa furaha kwa mja wake pale anapotubu na kurejea kwake, furaha ambayo kuliko furaha ya yoyote miongoni mwetu ambaye labda alikuwa anasafiri katika kipandwa, katika ardhi ya jangwa, famfalatat minhu wa alaiha at'amuhu, alafu ngamia wake akamtoroka, na juu ya yule ngamia pana chakula chake na kinywaji chake, akamtafuta kwa juhudi yote, faaisa minha, akawa kashindwa kumpata. Faata shajaratan faftaja fi dhilliha, katika hadithi imesema kwamba akenda katika kivuli cha mti. Yani wewe unasafiri alafu unamtumia huyo ngamia, ngamia ndio ana kila kitu chako, alafu ghafla akakuchoropoka, ukamtafuta ukamkosa, mwisho ukaamua mimi sasa nimekwisha, nitafute mahali pa kufia tu. Ukaamua uende kwenye mti mmoja kwenye kivuli, ukae pale ili uweze kufia hapo. Basi wakati ukiwa katika hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrejesha yule. Bila shaka utakuwa umeomba dua nyingi, Mungu niokoe mimi, Mungu niokoe mimi. Basi ukalala pale ukaona dua haziitiki, ngoja ngoje kufa. Mara wamuona mnyama wako aliyebeba kila kitu yuko pale pale. Ukiangalia chakula kipo, ukiangalia maji yapo, ukiangalia kila kitu kipo pale pale. Ndipo ambapo huyo mtu alifurahi, Mungu yafurahi kuliko mtu huyu, baada ya kumuona mnyama wake mpaka akafikia kusema, nimeamini kwamba wewe Mungu, wewe ni mtumwa wangu na mimi ndio bwana wako. Kakosea, badala ya kusema Mungu nimeamini kwamba mimi ni mtumwa wako, wewe ni bwana wangu, lakini kwa furaha ilivyokuwa kwa sema, nimeamini wewe Mungu, wewe ni mtumwa wangu na mimi ni bwana wako. Ashda akhta min shiddatil farahi, kakosea kwa wingi wa furaha, ndio ilomfanya kakosea. Sasa vipi tuipoteza nafasi hii? Ewe ndugu yangu, ewe mwenzangu ambaye wote ni watenda madhambi, si kwa nini tuipoteze nafasi hii? Namwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe unaosikiza kipindi hiki tusife ila tumetubu, na hatuna sababu ya kuchelewesha, na tutubu leo ili pengine tuwe na daraja na cheo kama kile cha manabii na watu waliokuwa wema. Taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mungu kubali hizo toba zetu, wewe ndio msikivu na mjuzi, na tuwafikishe ya Rabbi tutubu. Watuba alaina, kubali toba zetu, innaka antat tawwabur rahim. Hakika ndio Mungu mwenye kubali toba, mwingi wa huruma. Tuomba huruma zetu utupe, mwafikishe kila aliyesikia maneno haya akaitikia amin na akatia nia, basi asiondoke duniani ila awe ametubu. Kwa rehema zako ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.